Vicoba na Mareche TV.
Vicoba ni neno la Kiingereza. Kuna mtu anajua kirefu chake? Nimpe 1000, 2000, sio nyie huko, 3000 anayejua. Haya basi, anayejua maana ya vicoba ni muunge bando la 5000 la wiki ya GB. Wote hamna. Vicoba ukifuatilia sana historia yake imeanzia India, lakini wao walikuwa wanaita, wanakutana jioni watu wakati wa kufanya ibada, afu wanawekeza. Wakiwekeza wanaenda kama sisi tunavyopeana, wanaenda afu wanamchagua mmoja kwamba tunampa huyu akafanye biashara, lakini huyu tunavyompa akafanye biashara sio kwamba tumefunga, tunaendelea naye, anaendelea kuleta, sisi tunaendelea kwa kufanya mzunguko wa kupeana kama sisi tunavyofanya mchezo wa kupeana. Lakini wenzetu wa Hindi kwa sababu wamedevelop kwenye biashara, kwa hiyo tukisema vicoba ni neno la Kiingereza lenye maana kwamba ni Village Community Bank, ni benki ya jamii ya watu wa vijijini. Sasa sisi tuko mjini, lakini kwa sababu tumeikuta inatumika kama vicoba, tumeamua tuite tu na sisi vicoba. Kwa hiyo Village Community Bank ni benki ya watu ambao waliamua kwenye jamii wenyewe bila kupeleka pesa NMB, CRDB na sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo waliona ili tuweze kujikwamua kama wanachama wa kawaida au watu wa kawaida, hakuna budi kuweza kuweka sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kuinuana. Kunakuwa na changamoto nyingi sana kwenye vicoba, lakini juzi wakati nimekuja hapa nilizungumza kuhusiana na swala zima la malengo. Unapokuwa unaweka hizi hisa, unakwenda mwisho wa mwaka, tunamaliza bado wiki 4 mpaka 5. Lakini je, kwenye kumaliza huku unamaliza vipi? Nikauliza kama masiala. Nyinyi wenyewe mnasema kuvuna, wengine wanasema kuvunja, si ndio? Sasa nikauliza, je, kuna mtu anategemea kuvuna mabua hapa? Hamna, si ndio? Hata kama yupo abakie tu kimya. Ninachokiomba sasa kwamba tunakwenda kwenye mwaka mwingine, tunaanza upya. Tunapoanza mwaka mwingine upya, usikubali hichi ambacho umetoka nacho mwaka huu miaka mingine miwili tena ukaondoka hapa, yani miaka miwili yote uondoka hapo, umeondoka na 200,000. Ina huu itakuwa ni aibu sana, kwa sababu utakuwa hujajipanga. Kwa hiyo nasema tunapoenda kuanza mwaka mwingine, miaka mingine miwili, ikifika kwenye shughuli kama hii, yani isiwe tena tumeita tu watu peke yake hapa. Tunafanya maajabu ya kueleweka.
Vicoba na Mareche TV. Subscribe.
Tunategemea kwenda kutembelea watoto, lakini tukienda kuvunja mwaka mwingine unapoanza tu, yani ile wiki ya kwanza ya mwaka wa unaofuatia, hakikisha una malengo ya kwenda kuvunja. Unajua watu wengi tunaangalia tu hapa, yani mtu akija na shida ndogo kapata 50,000 ndo anakuja. Lakini kama ukiwa na picha kubwa ya mwisho wa mwaka kuvunja kwa ukubwa, utaondoka na hela nyingi sana. Lakini wewe ndo unatakiwa ujiulize mwenyewe, je, hiki ndio nilichokuwa nimeplani kukivuna mwisho wa mwaka huu? Hisa zinaruhusu? Kwa hiyo ukijiuliza utapata majibu. Kuna siku nilikuwa nazungumza na nyinyi kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya mtu, kwamba lazima uweze kufocus, lazima uwe na plani, lazima uwe na mipango. Lakini mabadiliko yanayotokea ndani ya mtu yana sababu mbili, yanaweza kuwa negative au yanaweza kuwa positive, yanaweza kuwa hasi au yanaweza kuwa chanya. Inategemea mtu mabadiliko hayo unayapata kwa sababu zipi. Mwingine kaachwa, akazalilishwa sana na wifi zake. Baada ya kuzalishwa na wifi zake akasema si wanalinga kwa sababu kakao kaniacha au kwa sababu hao wana hela watanitambua. Yule anaenda kupambana. Anakwenda kufanyaje? Anakwenda kupambana. Yule mabadiliko yale ameumizwa, lakini amebadilika positive. Kuna mwingine ameachwa, amenyanyaswa, amefiwa na mmewe, ndugu wa marehemu wakachukua mali zote, wakuacha wewe tu na tunavaga nini zile wakati wa msiba? Kaniki nyeusi, si ndio? Wamekuacha wewe tu, sengine hata aida haijaisha. Wanachukua, ndio kaka yetu kashakufa, tupe watoto wetu nao, si ndio shangazi zake, yani mali zote wanachukua, alafu unabaki peke yako. Ukiwa na mawazo negative utaanza kuwachukia kwamba wamekunyanyasa. Lakini kama mwanamke hasa, ondoka pale ukisema mimi haiwezekani, sina mikono, na kichwa, kapambane.
Ananipatia kusema nainama hivi hivi kwa naomba nafasi.
Watoto wakija kwa mama waseme mama tuliondoka kwenda kwa shangazi, lakini wewe ndio mama yetu. Yaani wewe haijalishi kwamba umeondokaje. Sasa mara nyingi tunapozungumza mabadiliko, lazima mtu kuna kitu kimemuumiza ndani na anataka kubadilika. Lakini ukibadilika ukiwa positive utaendelea. Ukibadilika ukiwa negative utajikuta unaenda kwa waganga kutaka kuwaroga vitu zako. Ni hivi, mnanielewa? Au unapoteza MB zenu tu hapo? Kwa tunapoondoka kwenda kuanza, tunapokwenda kuanza mwaka mwingine, tuondoke tukiwa na malengo, tuwekeze hasa, yani wekeza kweli kweli.
Tunakuelewa teacher, lakini shida yako.
Mimi nawataniaga kule kijijini kwetu kwamba inafika Disemba, wakina mama nyinyi ndio mnaonunuaga mabegi, Socks, mashati, uniform, wanaoenda hostel mpaka matranga kwa kina mama.
Kabisa na mabegi tunanunua.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa wote tunajua kwamba sisi tunakwenda hapo, bahati nzuri cha kwenu kinafanyika katikati ya mwaka. Kuna watu hapa watoto wao wamemaliza form 4, wengine wanaenda vyuo. Wengine tarehe 13 wanaenda advance. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa matukio haya ni mazuri kwa sababu kama ukijipanga unajua sasa huyu anamaliza. Anatakiwa apate ada ya kwenda kuanzia chuoni. Lakini imefika bado wiki moja kwenye kikoba huko kwa Muha unadaiwa, wale kwa Muha unadaiwa finka, kausha damu, kingine nini? Nini? Asa, mwendo, yani una vitu vingi unadaiwa mwanamke mmoja. Focus. Nikisema kufocus maana yake mtu kuna kitu amekiangalia mbele kwamba hapa nawekeza hapa kwa maana gani? Nawekeza hapa kwa maana ya kuja kufanya kitu fulani. Lakini ukiwa unakuja tu hapa, mtu anakuja ametoa 10,000 yake, anampa hivi, mtajuaga wenyewe uko sijui nini nini na vitu vyake. Hauko serious. Lazima ujue na uifuatilie lako na ujue kwa nini unaweka hisa.
Vicoba NAMARECHE TV. Subscribe.
Lakini kama hujui unaweka hisa, utakuja hapa mwaka utaisha. Tumekuja hapa sisi wengine kuja kwenye kila kwa wiki mara moja, tukitoka hapa tumeshamaliza, shughuli imeisha hapa. Bila kufocus kwenye maisha ya sasa hivi hatuwezi kutoka.
Wow.
Unaendesha gari, uongo kweli? Kuna mwanamume kisha sema kutongoza. Yaani unaendesha, mwanamume anaweza kutongoza? Serious. Yaani mkiwa na hela watu tunawaogopa. Sisi hapa.
Anakuona tajiri kumbe una lolote. Mafuta kubebe.
Ukiwa na hela, sio tu kuendesha, yani ukiwa nazo tu kwanza unajitosheleza tu kwanza. Unataka kuondoka, muita boda wako. Sele uko wapi? Niko hapa sister. Njoo mara moja. Anakuchukua unatoka. Wanakuogopa, lakini ueleweki, umepauka mwanamke wewe kama unaenda feri.
Mwalimu zake wazi.
Kama unaenda feri,
Kubana lazima upauke.
ukitoka feri ulioenda nalo feri ndio hilo hilo unakaangia hilo hilo, unauza hilo hilo, unauzia. Watu hawanunui, unaanza kusema nakwambia yule jirani anauza kama ni nyamelo, hajaloga, amejua jinsi ya kujipanga. Sasa unauzaje dela fi? Umeendea posta hilo hilo feri, unakaangia samaki.
Alafu unaanza kuuzia.
Alafu unauzia hilo hilo. Watu watanunua kweli?
Anunue.
Alafu sasa ukiwa una mtoto sasa, unajua wateja kwenye biashara, yani wewe muuzaji unaweza kuwafanya waje wengi au wawe wachache kulingana na unavyouza. Nyinyi wenyewe hapa nyinyi nikwambia nenda kununua kwa Mama Juma, kununua kwa Masele, kununua kwa Mama Juma.
Na mtoto wake anashikashika anashikashika.
Kumbe wewe unajua kwa nini? Anashikashika alafu kwa hiyo nasema tena tunapokwenda kwenye mwaka mwingine tuachane na huu ambao tumeshamaliza, ambao kiongozi kasema hasemi lini tunavunja. Kasema siku tutakayojaa ndio hiyo anabutua. Kwa hiyo naomba sana kwenu nyinyi ndio wakufanya kikundi chenu kiendelee, lakini pia nyinyi ndio wakufanya kikundi chenu kife. Yatakayotoka hapa, tulikuwa wengi kweli hapa. Yaani huku Kilungule mimi nimeanza kuja hata hii lami haipo hii. Yule ilikuwa wapi Janki alikuwa amekaa kule mwisho. Baba yake alikuwa analima mchicha huku. Huku bondeni. Uongo kweli?
Kweli.
Tukawa tunakutana pale chini. Siku nyingi, yani miaka mingi, hata niseme ni mingapi. Kama mtoto la kwanza hizi kashamaliza. Lakini sisi ndio kwenda kufanya kikundi kiweze kuungana. Kuna mapungufu ambao ni mwanadamu wa kawaida kabisa. Yaani wa kawaida ambao tunatakiwa tuvumiliane. Na mara nyingi mambo ya kwenye kikundi tunamaliza wenyewe kwenye kikundi jamani.
Wow.
Kuna watu na midomo. Nilikuja siku moja nikafundisha aina za watu. Wapo mtu kama yule kule anajiita Sanguine, si unakumbuka? Sasa mtu Sanguine utamchukia? Ndio alivyo, kwa ukishajua tabia yake hakusumbui. Lakini kikubwa nasema tena tunapokwenda kuwekeza kwenye mwaka unaofuata tuwe na malengo. Tena tuwe na malengo kweli kweli. Leo tunakwenda kuangalia watoto, lakini ikiwezekana kabla hatujaanza kununua tunakaa kama kikundi wote kwa pamoja. Tunakwenda kuanza mwaka mwingine. Lengo kuu la hiki kikundi tunapokwenda kufunga mwaka ni nini? Kikundi cha wamama kama hivi, watu wanashindwa kumiliki bajaji yao hapa. Sisi zipo hapa zinapaki. Yaani mkinunua ya kwenu mnamtuma boda dereva wenu anapaki pale na mnamuona.
Ndio.
Atadanganya?
Adanganya.
Tukienda bila malengo tutakaa tutakuwa tunasindikiza tu, alafu mambo yatakuwa yaende. Lakini kitu kikubwa nasema tunapokwenda kwenye mwaka unaofuatia kwenda kuanza ile wiki nyingine, kitu muhimu ni kuweka malengo kwenye kikundi. Jamani, tumeelewana? Kuweka malengo, tuvumiliane, tuvumiliane kwa sababu tabia ziko tofauti. Nasema tena, kuna mtu asipokuja kwenye kikundi, kikundi kizima kinashukuru.
Ajaje.
Leo hajaja.
Bahati mbaya sisi hatuna msamaha kwenye
Ila kuna mtu asipokuja mnasema da, yani leo hajaja. Umeona eh? Sasa ndio hicho kinachotakiwa kwenye maisha ya kawaida. Sasa tunapo kwenye jamii ya kawaida, kila mtu ana tabia zake, tuvumiliane tu. Ila mwaka tunaoenda kuanza na sisi tena tuanze kwa malengo. Tuanze kwa malengo kabisa ili tuweze kuvuka sambamba. Tumeelewana jamani? Wi. Mudi imetosha. Mimi nime
For more updates, subscribe NAMARECHE TV.
Vicoba NAMARECHE TV. Subscribe.